Today, let us just turn to 1 Samuel chapter number 17.
Leo hii ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17.
Today I want to speak on a popular passage of scripture.
Ningependa kuzungumza leo hii kwa andiko ambalo watu wamelizoea sana.
And I've seen the time is really gone.
Na kwa hakika naweza ona muda umesonga kweli.
And this topic is very wide.
Na somo hili ni pana mno.
So God help me to go with speed
Mungu atusaidie niweze kwenda kwa kasi
so that I can be able to finish.
ili niweze kumaliza.
I want to speak to us today about facing our giants.
Ningependa kuzungumza nanyi kuhusu kukumbana na
Facing our giants.
kukutana na majitu yetu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Facing our giants.
Kukutana na majitu yetu.
1 Samuel 17, and we'll read from verse number 38.
Samueli wa kwanza 17 tuna mstari wa 38.
Kindly allow me to just read in English, and those who have Swahili, please follow through.
Mtaniruhusu tusome kwa Kiingereza, wala na vitabu vya Kiswahili watanifuatilia.
So today I want to do an exegesis.
Leo hii ningependa kufanya kitu ambacho si cha,
Okay, it's letting the scripture preach for itself.
ni kitu ambacho ni cha kisasa katika maandiko, kinajihubiri chenyewe.
Bwana asifiwe. It's called exegesis.
Praise God. Inajiita exegesis.
Bwana asifiwe. So I don't want to speak much. I want the word of God to speak more. So I'll read a lot of scriptures.
Sitaki kunena zaidi, nataka neno la Mungu lenyewe liweze kunena, sababu nitasoma maandiko mengi sana.
Amen.
Amina.
That's good for the scripture to speak for itself. Eh?
Ni vyema kwa maandiko kujinenea yenyewe.
You don't want to hear what Pastor Joseph has to say. Trust me.
Hataki kusikia kile mchungaji Yusufu anaenda kusema.
You want to hear what the Bible says.
Nataka kusikia kile Biblia inasema.
So Saul clothed David with his armor, and he put a bronze helmet on his head. He also clothed him with a coat of mail. David fastened his sword to his armor and tried to walk, for he had not tested them. And David said to Saul, I cannot walk with this, for I have not tested them. So David took them off. Then he took his staff in his hand, and he chose for himself 5 smooth stones from the brook, and put them in a shepherd's bag, in a pouch which he had, and his sling was in his hand. And he drew near to the Philistine. And the Philistine came and began drawing near to David. And the man who bore the shield went before him. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good-looking. So the Philistine said to David, Am I a dog that you come to me with sticks? And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said to David, Come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field. Then David said to the Philistine, You come to me with a sword, with a spear, and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcass of the carcass of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is God in Israel. Then all the assembly shall know that the Lord does not save with the sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. So it was when the Philistine arose and came and drew near to meet David, that David hurried and ran towards the army to meet the Philistine. Then David put his hand in his bag and took out a stone, and he slung it and struck the Philistine in his forehead, so that the stone sank into his forehead, and he fell on his face to the earth. So David prevailed over the Philistines with a sling and a stone, and struck the Philistine and killed him. But there was no sword in the hand of David. Therefore David ran and stood over the Philistine, took his sword and drew it out of its sheath, and killed him, and cut off his head with it.
And when the Philistines saw that their champion was dead, they fled. Now when the men of Israel and Judah arose and shouted and pursued the Philistine as far as the entrance of the valley and to the gates of Ekron, and the wounded of the Philistine fell along the road to Shaaraim, even as far as Gath and Ekron. Bwana asifiwe. Lord, we thank you, we praise you, we magnify your holy name, Lord Jesus. You are truly worthy in this place, O God. Lord Jesus, we thank you for your presence in this place, O God. We thank you for the power of your word, O God. We invite you to come in power in this place, Lord Jesus. Come in might, O God. May you teach us your word, Lord Jesus. May we receive it as the word of God, and may it grow in our hearts, Lord Jesus, to produce fruit, O God. We place everything into your able hands, for it is in Jesus' name I do pray and believe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
You may have your seats.
Mnaweza kuketi.
David, Abraham, Moses, they are the most popular characters in the Old Testament.
Daudi, Abrahamu, Musa ndio watu ambao wanaelezewa sana katika Agano la Kale.
Many people who are not even Christians know about them.
Watu wengi ambao si Wakristo wanajua kuwahusu.
Many people who are not even Christians learn from them.
Watu wengi hata kama si Wakristo wanajifunza kutoka kwao.
They take the principles,
Wanachukua zile kanuni,
but they don't believe in God.
lakini hawamwamini Mungu.
But they believe those principles can help them.
Lakini wanaziamini zile kanuni zinaweza kuwasaidia.
We all know the story of David, and so I'm not going to linger in this story for long.
Sote tunaelewa hadithi ya Daudi. Basi hatutazunguka katika hadithi hii kwa muda mrefu.
David was just a normal boy,
Daudi alikuwa ni kijana wa kawaida
going around his business, a shamba boy.
akiendelea shughuli zake kama mtunzaji wa shamba.
People who we disregard a lot.
Watu ambao hawatambui sana.
Shamba boy,
Huyu ni mtunza boma
taking care of his father's flock.
akishughulikia mifugo ya babake.
No one thought he could amount to anything.
Hakuna yote aliwaza kwamba angekuwa chochote.
And that is the story for most of us.
Hiyo ndio hadithi ya wengi wetu.
We are not known much.
Sisi hatutambuliki sana.
And so many times, we just go along with our businesses.
Basi wakati mwingi tunaendelea tuna shughuli zetu za kawaida.
We go along trying to get the next meal,
Tunaendelea na shughuli za kawaida tuweze kupata chakula cha muda huo mwingine.
living humbly.
Tukiishi kwa kunyenyekea, praise God.
Bwana asifiwe. But David, in his humbleness,
Lakini Daudi katika unyenyekevu wake
he had a relationship with God.
alikuwa na uhusiano naye Mungu.
And this relationship with God
Na huu uhusiano na Mungu
caused him to have faith in God.
ilimsababisha awe na imani na Mungu.
He never dreamed about great and mighty things.
Hakuwaza kuota kuhusu vitu vikuu vingi.
Because he had a relationship with God, he was content in that which he was doing.
Sababu alikuwa na uhusiano na Mungu, alikuwa ametosheka kwa kile alikuwa anatenda.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When we talk about facing giants,
Tunapozungumza kuhusu kukumbana na majitu
in this life, you are going to face giants.
katika haya maisha, utakumbana na majitu.
It is a guarantee that the life of man is short
Ni hakikisho ya kwamba maisha yake mwanadamu ni mafupi
and that it is full of trouble.
na yamejaa shida.
The life of man is short
Maisha ya mwanadamu ni mafupi
and it is full of trouble.
na yamejaa shida.
Many people, they try to live a life that has no trouble.
Watu wengi wanajaribu kuishi maisha ambayo hayana shida.
And so anytime they see trouble,
Basi wakati wote waonapo shida,
young people these days says, we are normal.
unajua young guys say that they are very crucial.
And so when they see there is normal,
So when they see danger,
they avoid it.
wanaepukana nayo.
And some people try to go around it.
Na wengine wanajaribu kuizunguka.
Some people, when they see it, they go back.
Wengine waionapo wanarudi nyuma.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Some people even commit suicide.
Wengine wanajitoa maisha uhai, wanakata tamaa kabisa, wanaamua kupeana maisha yao.
They completely give up and they decide to take their lives. Some people gather some courage
Wengine wanachukua nguvu fulani,
and they decide to face their giant.
wanaamua kukumbana na jitu lao,
But because they don't have God with them,
lakini kwa sababu hawana Mungu nao pamoja,
because they are not right with God,
sababu hawako haki mbele za Mungu, wanaumizwa, wanaudhika
they get injured, they get embarrassed, and they get defeated.
na wanashindwa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
David, in his writings in Psalm,
Daudi katika maandishi yake katika Zaburi
he said, though I go through the valley of the shadow of death,
alisema kwamba ingawaje napitia katika kivuli cha mauti, hata kama ninapitia
though I go through, that he will not fear.
sitaogopa.
Why wouldn't he fear?
Mbona angeogopa?
Because God was with him.
Kwa sababu Mungu alikuwa naye.
I tell you today, don't try to face any giant
Leo hii nawaambieni, usijaribu kukumbana na jitu lolote
if you don't have God with you.
kama haunaye Mungu nawe.
The sons of Sceva tried to face a giant.
Wana wa Kefa walijaribu kukumbana na jitu,
They didn't have God.
hawakuwa na Mungu, basi waliaibishwa, waliumizwa, wakashindwa.
And so they were embarrassed. They were injured. They were defeated. Giants are big.
Majitu ni manene,
They are not small things.
si vitu vidogo, ni makuu kuliko sisi.
They are bigger than us. In fact, you cannot fight a giant in your own strength and win.
Kwa hakika huwezi kupigana na jitu kwa nguvu zako mwenyewe ushinde.
Except the Lord be with you.
Labda kama Mungu ako na wewe,
You cannot defeat a giant.
hauwezi kushinda jitu.
And so David, a small boy, ruddy,
Basi Daudi, kijana mdogo ambaye ni mwekundu, akiwa na umbo nzuri.
good looking. You know, it's strange that the Bible actually says that David was good looking.
Unajua Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa mtu alikuwa ameumbika.
Do you know why the Bible says that?
Unajua kwa nini Biblia inasema vile?
People think good looking people are soft.
Watu wanawaza kwamba watu wanaoonekana vizuri ni watu wepesi.
Bwana asifiwe. So when you see someone like Tyson, I mean, he looks fierce.
Praise God. Ukiona mtu kama Tyson unaona anatisha.
I mean, he even has a tattoo in his eye that looks just very like a tough man.
Hata ana michoro kwenye macho yake, anaonekana kama mtu hatari.
And so if you are good looking
Basi kama wewe umeumbika
against a man who looks fierce,
kando na mtu ambaye anaonekana kwa anatisha,
you know, people say that people who fight look like a lemon.
unajua wanasema kwamba wanaopigana wanakaa kama ndimu, sura zao zinaonekana kama ndimu,
Their face looks like a lemon. And people who don't fight, they look like an orange.
na watu ambao hawapigani sura zao ni kama machungwa.
So the Bible says that David was good looking.
Basi Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa anapendeza.
And so definitely he was not a man of war.
Basi Daudi hakuwa mtu wa vita,
He had not seen a lot of war in his life.
hakuwa amekumbana na vita vingi maishani mwake,
And so he was despised.
basi akadharauliwa.
But the Bible says David knew God.
Lakini Biblia inatuambia Daudi alimjua Mungu
And even went to the king.
na hata akamwendea mfalme.
The boldness that he had to go to the king
Ujasiri aliokuwa nao kumwendea mfalme
and to tell the king that I am here and I'm going to fight with this giant.
na kumwambia mfalme, niko hapa na naenda kumenyana na jitu hili.
So the Bible says that the king clothed him with some clothes.
Basi Biblia inasema kwamba mfalme alimvika mavazi.
These are clothes of war.
Haya mavazi ya vita.
We as Christians, we are in a constant war.
Sisi kama Wakristo tuko katika vita vya kila siku.
We are soldiers in a constant war.
Sisi ni wanajeshi katika vita vya kila siku.
In fact, the Bible has already announced that the weapons of our warfare.
Tayari Biblia imekwisha tangaza silaha za vita vyetu.
That we have weapons of warfare.
Kwamba tuna silaha za vita vyetu.
We have helmets.
Tuna kofia, tuna chepeo, tuna mishipi, tuna ngao,
We have breastplates. We have belts. You know, we have shields. We have things. We have a sword.
tuna upanga.
And so the life of a Christian is a constant battle.
Basi vita vya Mkristo ni vita vya kila saa.
And when you read carefully in the New Testament,
Na ukisoma kwa makini katika Agano Jipya
you will hear about wars and battles.
utasikia kuhusu vita na kumenyana.
Bwana asifiwe.
Praise God.
But the battle that we fight today
Lakini vita tunavyopigana leo Si vya kimwili,
They are not carnal. They are not these wars that David was fighting.
sio vita hivi ambavyo Daudi alikuwa anapigana.
And so David faced the giant.
Basi Daudi alikumbana na jitu, na alipokuwa anaenda
And as he was going, he felt that these clothes were hindering him.
aliona kana kwamba mavazi yalikuwa yanamzuia, hakuwa ameyazoea.
He was not used to them. And so the Bible says that he put them off of him.
Basi Biblia inasema kwamba aliyavua,
In other words, he removed them.
maneno mengine alitoa.
That symbolizes that he did not want to depend on the things of this world.
Hiyo inamaanisha kwamba hakutaka kutegemea vitu vya dunia hii,
He wanted to depend on God.
alitaka kumtumainia Mungu.
This was not the first time that David was fighting a beast.
Hii haikuwa mara ya kwanza Daudi kupigana na hayawani, alikuwa amefanya hapo awali.
He had done it before. And so he removed them, and then he went and chose what he was used to.
Basi akatoa na akaenda akachagua alichokuwa amekizoea.
Bwana asifiwe.
Praise God.
He chose the sling and he chose 5 stones.
Alichagua chepeo na akachukua mawe matano.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When the enemy saw it,
Adui alipoona
he laughed.
alicheka.
In fact, he was thinking, because he was there for, I think, 40 days.
Kwa hakika alikuwa anawaza, sababu alikuwa pale kwa siku kama 40.
The Bible says for 40 days he used to come, insult the armies of God, insult God, and then he would go back.
Biblia inasema kwamba kwa siku 40 alikuja akawakejeli jeshi la Mungu na kurudi.
I think when he saw David, he felt to himself, at last I'm going home.
Wakati nawaza, alipomwona Daudi alihisi ndani yake, kwa hakika mwisho narudi nyumbani,
At last I'm going to eat my food.
naenda kula chakula changu nyumbani, naenda kulala kitandani mwangu, naenda kuona mke wangu,
I'm going to sleep in my bed. I'm going to see my wife. Because this thing, I'm going to destroy it.
sababu kitu hiki naenda kukiharibu.
And so David went towards him.
Daudi naye akakutana naye.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
The Bible says that David hurried and ran towards the army to meet the Philistine.
Biblia inasema Daudi alikimbia aende akutane na Wafilisti.
He didn't walk.
Hakutembea.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
David did not walk.
Daudi hakutembea.
He hurried.
Alienda kwa upesi.
Now the Philistine said, I want to clear with this in a few seconds
Wafilisti wakasema, nataka kumalizana na kwa sekunde chache
and go back to my business.
nirudi katika shughuli zangu.
And David himself, who was supposed to be afraid,
Daudi ambaye alikuwa anastahili kuwa na uoga,
the Bible says he hurried,
Biblia inasema alikimbia
almost ran
kwa kule kwenda haraka akutane na jitu.
to meet the giant. And the Bible does not say how many stones he threw,
Biblia haijatuambia ni mawe mangapi alipura,
but the Bible talks about he slung it
lakini Biblia inasema kwamba aliweka kwenye kombeo na akagonga lile jitu.
and he hit the giant. Now, many times we think that David killed only one giant,
Mara nyingi tunawaza kana kwamba Daudi aliua jitu moja peke yake.
but that's not true.
Hiyo si kweli.
Before David killed Goliath,
Kabla ya Daudi kumuua Goliati,
he killed the bear.
alikuwa ameua dubu.
Before David killed the lion,
Kabla Daudi kuua simba,
he had already killed the bear.
tayari alikuwa amekwisha ua dubu
Then he graduated to killing a lion.
na akafuzu kumuua simba.
Then now he graduated to killing a giant.
Sasa akafuzu kuua jitu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When you look at First Chronicles,
Ukitizama katika Mambo ya Nyakati ya kwanza,
so I told you we'll read a lot of scriptures.
nilimwambia tutasoma maandiko mengi.
First Chronicles chapter 20.
Mambo ya Nyakati kwanza mstari wa 20.
And I'll just read in English and you can follow through.
Tutasoma katika Kizungu na nyinyi mtafuatiza tu.
First Chronicles chapter 20.
Mambo ya Nyakati kwanza sura ya 20.
It happened in the spring of the year, at the time kings go to battle, that Joab led out the armed forces and ravaged the country of the people of Ammon, and came and besieged Rabbah. But David stayed at Jerusalem, and Joab defeated Rabbah and overthrew it. Then David took their king's crown from his head and found it to weigh a talent of gold. And there were precious stones in it, and it was set on David's head. Also, he brought out the spoil of the city in great abundance. And he brought out the people who were in it and put them to the work with saws, with iron picks, and with axes.
So David did to all the cities of the people of Ammon. Then David and all the people returned to Jerusalem. Now it happened after that war broke out at Gezer with the Philistines, at which time Sibbecai of Hushathite killed Sippai, who was one of the sons of the giant, and they were subdued. Again there was war with the Philistines, and Elhanan, the son of Jair, killed Lahmi, the brother of Goliath, the Gittite, and the shaft of whose spear was like a weaver's beam. Yet again there was war at Gath, where there was a man of great stature, with 24 fingers and toes, 6 on each hand and 6 on each foot. And he also was born to the giant. So when he defeated Israel, Jonathan, the son of Shimea, David's brother, killed him. These were born to the giant in Gath, and they fell by the hand of David and by the hand of his servants. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
As David became king,
Daudi alipofanyika mfalme,
David continued to kill giants.
Daudi aliendelea kuwa majitu.
Not one giant, not two giants.
Sio jitu moja, sio jitu mbili.
Not only did David continue killing giants, but also his servants.
Sio Daudi hata kwamba aliendelea kuwa majitu, hata watumishi wake.
When the servants saw that David can kill giants,
Watumishi walipoona kwamba Daudi anaweza kuwa majitu,
the Bible talks about the brother of David also.
Biblia inazungumza kuhusu nduguye Daudi pia.
He also killed a giant.
Pia naye aliua jitu.
Now, when Goliath first appeared,
Wakati Goliathi alitokea mara ya kwanza, kila mtu aliogopa.
everyone was afraid. Bwana asifiwe.
Praise God.
Everyone was afraid.
Kila mtu aliogopa.
No one could go and face him.
Hakuna angeweza kukutana naye.
But when David killed him, even his armies, the great men of David, they began to have confidence.
Lakini wakati Daudi alimuua, hata majeshi yake, watu wakuu wa Daudi walianza kuwa na ujasiri.
They started having boldness.
Wakaanza kuwa na ujasiri.
And they started to face their giants.
Wakaanza kukutana na majitu yao na wakayaua.
And they killed them. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
I am sure
Nina hakika
before Mike Tyson faced, the one I remember mostly was Evander Holyfield.
kabla Tyson kukumbana na Evander Holyfield,
He did not wake up one day
hakuamuka siku moja
and say, today I am going to face Evander Holyfield.
akasema leo hii naenda kukutana na Evander Holyfield.
In those days, Evander Holyfield was the champion.
Evander Holyfield alikuwa shujaa,
And so he had the title.
basi alikuwa na jina.
And so before Tyson could reach a point where he fought him,
Basi kabla Tyson kufikia hatua ambayo angeweza kumpiga,
he had to fight smaller battles.
alianza kupigana vita vidogo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
In life, it is very important to choose your battles.
Katika maisha ni vizuri sana, muhimu kuchagua vita vyako.
Very important.
Ni muhimu sana.
Don't just go into any battle.
Usiingie tu katika vita vyovyote.
There are some battles which you are not ready for.
Kuna vita vingine ambavyo haujakuwa tayari kwavyo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
You have to fight your battles in stages.
Lazima upigane na vita vyako katika hatua.
And as you grow, you grow in confidence, you grow in skills, you grow in abilities.
Na unapokuwa unakuwa katika ujasiri, unakuwa katika ujuzi, unakuwa katika kule kuweza.
Because today we have young people who want to fight their father's battles.
Sababu leo hii tunao vijana wadogo ambao wanataka kupigana vita vya baba zao.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
You are not able.
Wewe hauwezi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And so before you can stand
Basi kabla wewe kusimama na ukumbane na jitu lolote,
and face any giant, it is good to know that God is with you.
ni vyema ujue kwamba Mungu yunawe,
And it is good also to have as a track record.
na pia uwe na rekodi ambayo ya kufuatiliza.
I am a businessman.
Mimi ni mfanyabiashara,
I started very small.
nilianzia chini sana
From the beginning.
kutokea mwanzo, kutoka kwa kutokuwa na chochote, kutokuwa Chochote.
From nothing. Nothing. And up to where I am today,
Na mpaka mahali nimefika sasa
around 16 years,
ni kama sasa miaka inapata 16.
I have seen many things in my line of work.
Nimeona vitu vingi sana katika hali yangu ya kazi.
Their battles are fought, and I have completely lost.
Kuna vita nimepigana navyo na kwa hakika nimeweza kupoteza.
I've also been conned
Pia nimeweza kutapeliwa mara nyingi.
many times. Brother Ingolo, where's Brother Ingolo?
Ndugu Ingolo kwa wapi?
You're in good company.
Uko katika kikundi kizuri.
Bwana asifiwe.
Praise God.
We have been conned.
Sisi tumetapeliwa.
We have faced opposition.
Tumekumbana na upinzani.
We have fought many battles.
Tumepigana vita vingi.
And when you are starting, all battles are small because you are small.
Na wakati unapoanza vita vyote huwa ni vidogo, sababu wewe ni mdogo.
As you grow, brethren, it does not get better.
Unapokuwa, wapendwa, haikui bora, inakuwa baya zaidi.
It gets worse. The giants seem to be eating more pizzas and more chicken and more. They eat more.
Majitu yanaonekana kana kwamba yanakula vitu vizuri vizuri.
And so you think you have overcome this one. Then you see another one that you have never seen again.
Unawaza kwamba nimeshinda hii, unashangaa unapoona lingine tena laja.
And then when you want to retire and want to relax, then you face another even bigger one.
Unapotaka kuachilia na kupumzika, unakumbana na lingine kubwa zaidi,
And it is a never-ending thing.
na ni kitu ambacho hakifiki mwisho.
Never think you'll run out of giants to fight.
Usiwaze kana kwamba utakimbia kutoka kwa majitu kupigana
Until the day you go 6 feet under,
mpaka siku utakaposhuka futi 6 chini.
you will always be battling giants.
Kila wakati unakuwa unamenyana na majitu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So not all battles are worth fighting.
Vita vyote havistahili kupiganwa.
Some of them are too small.
Vingine ni vidogo mno, hata havistahili vita.
They are not even worth fighting. Bwana asifiwe.
Praise God.
And so we see that David did not stop at killing Goliath.
Basi sasa tunaona Daudi hakukomea pale kwa kumuua Goliathi.
He went on killing more giants.
Aliendelea kuua majitu mengine.
And not only David, but even the people around him, they gathered themselves and they also killed giants.
Na sio Daudi peke yake. Hata wale waliokuwa wamemzunguka walikusanyika wenyewe, nayo pia wakaua majitu.
And so they had the trophies.
Basi walikuwa na vikombe.
You know Maasai,
Unajua Wamasai wanapoua simba
when they kill a lion, there's something that they harvest and they put it around their neck.
kuna kitu ambacho wanavuna na wanakiweka kwenye shingo zao, na ni kumbusho, nimeua simba.
And it is a reminder, I have killed a lion. And everyone who sees them, they know this is a lion killer.
Na kila anayewaona wanajua huyu ni muuaji wa simba.
One time I saw Maasais walking near lions.
Wakati mmoja niliona Masai wakitembea karibu na simba.
The lions were just, I mean, they could see them.
Simba walikuwa tu karibu ambapo walikuwa wanaziona.
And these two guys were just walking.
Na watu wawili wanatembea tu.
And the lions were not even moving.
Simba hata hawasongi.
I mean, they were just there lying.
Bado wamelala tu pale.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So let me ask you, if it was you walking, do you think the lions would have just been lying?
Wacheni niwaulize, kama ingekuwa ni wewe ukitembea, unawaza kwamba simba wangeendelea tu kulala?
These lions, I think they know the Maasai.
Hawa simba nawaza wanajua Masai.
They have been taught by their grandmother and their great-great-grandmother that these people are not to be messed with.
Wameambiwa na nyanya zao na nyanya zao wengine kwamba hawa watu wa kuchezea.
And so they will just walk majestically,
Basi wanatembea kwa ujasiri, hawajali.
not caring. Bwana asifiwe.
Praise God.
And so even the devils,
Basi hata mapepo mashetani wanatujua, inakujua.
they know us. They know you. They know whether to mess with you.
Wanajua kama wakutane na wewe,
They know whether you are in their league
wanajua kama uko katika kikundi chao,
or they need to go and call a commander.
ama waenda waite mwamrishaji.
Bwana asifiwe.
Praise God.
They know you because of the battles that you have fought in the past.
Wanakujua sababu ya vita ambavyo wamepigana navyo hapo awali, vita vya kiroho.
Spiritual battles. Bwana asifiwe.
Praise God.
2 Samuel.
Samueli wa pili
2 Samuel chapter 21.
sura 21.
2 Samuel 21, and we look at from verse number 15.
Tutaanzia pale mstari wa 15.
So again, if you have Swahili, please just follow through.
Kama una Biblia ya Kiswahili utafuatilia tu nyuma.
When the Philistines were at war again with Israel, David and his servants with him Went down and fought against the Philistines, and David grew faint. Then Ishbi-Benob, who was one of the sons of the giant, the weight of whose bronze spear was 300 shekels, who was bearing a new sword, thought he could kill David. But Abishai, the son of Zeruiah, came to his aid and struck the Philistine and killed him. Then the men of David swore to him, saying, "You shall go out no more with us to battle, lest you quench the lamp of Israel." Now it happened afterward that there was again a battle with the Philistines at Gob. Then Sibbecai the Hushathite killed Saph, who was one of the sons of the giant. Again, there was war at Gob with the Philistines, where Elhanan, the son of Jaare-Oregim, the Bethlehemite, killed the brother of Goliath, the Gittite, the shaft of whose spear was like a weaver's beam. Yet again, there was war. So again, Bwana asifiwe. You see, there was this war, then there was that war, then there was another war.
Praise God.
And in this passage of scripture, what I wanted to bring out,
Unaona kulikuwa na hivi vita, kulikuwa na vile vita na vita vingine, lakini katika andiko hili lile ambalo nilikuwa nataka niwaelezee,
a time came when David had done so much war,
wakati ulikuja wakati Daudi alikuwa amepigana vita vingi,
and the Bible says that he became faint.
Biblia inasema kwamba akaishiwa na nguvu.
In other words, he became weak.
Kwa maneno mengine alikuwa mdhaifu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And his men, they said to him, "You will not go out to battle again, because you are the king of Israel.
Na watu wake wakamwambia, hautaenda vitani tena, sababu wewe ndiye mfalme wa Israeli.
If something happens to you, the flame of Israel
Kama kitu chochote kikakutendekea, basi taa ya Israeli itazima.
will go out." And so the Bible said that the men of David themselves went out,
Basi Biblia inasema kwamba watu wa Daudi wenyewe walitoka nje
and they're the ones who killed all these giants
na ndio walioua majitu yote hayo bila Daudi.
without David. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Many times we read the story of David,
Mara nyingi tusomapo hadithi ya Daudi
we think David was a special man.
tunawaza Daudi alikuwa ni mtu maalum.
There's no way I can compare myself to David.
Hakuna njia yoyote za kujilinganisha na Daudi.
David killed Goliath.
Daudi alimuua Goliati.
That was David.
Huyo ni Daudi.
I am not David.
Mimi si Daudi.
I cannot even kill someone who's the same size as me.
Siwezi kuwa hata mtu ambaye tuko kimo kimoja naye.
But I submit to you today,
Lakini leo hii ningependa kuelezea
David was a man just like us.
Daudi alikuwa ni mwanadamu kama sisi.
And because now we want to think David was extra special,
Lakini kwa sababu tutakuwaza kwamba Daudi alikuwa maalum kidogo,
the men of David also killed giants.
watu wa Daudi pia waliua majitu.
So then the men of David, were they also extra special?
Basi inamaanisha kwamba watu wa Daudi pia walikuwa maalum zaidi.
Were they also kings?
Pia walikuwa wafalme.
Were they also anointed?
Pia walikuwa wapaka mafuta.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Many times when we give testimonies,
Mara nyingi tunaposhuhudia,
what is the purpose of a testimony?
kusudi la ushuhuda ni lipi?
Is so that if I see Brother Mwangi has killed a giant,
Ni kwamba nikiona ndugu Mwangi ameua jitu,
he has overcome in a certain thing, he has achieved something, then I can also say, I can also do it.
ameshinda katika kitu fulani, ameweza kufaulu maeneo fulani, pia mimi naweza sema, naweza pia mimi kufanya hivyo, na natumikia Mungu yule yule, nina imani na yule Mungu,
I serve the same God. I have faith in the same God. It can also happen to me.
pia inaweza kunitendekea mimi.
And that's why the word of God says that we shall overcome
Ndiposa neno la Mungu linasema kwamba tutashinda
by the blood of Jesus Christ and by the word of our testimony.
kwa damu yake Yesu na kwa neno la ushuhuda wetu.
Our testimonies help us to overcome.
Ushuhuda zetu zinatusaidia kushinda.
That yesterday I was sick and God healed me of a cough.
Kama jana nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya kutoka kukohoa.
So today I have a more serious ailment.
Basi leo hii nina kitu ambacho ni hatari zaidi.
The God who healed me of the cough can also heal my cancer.
Mungu aliyeniponya kutoka kukohoa anaweza pia kuponya saratani yangu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So your faith grows One level to another.
Imani yako basi inakuwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Remember, when we talk about faith, faith is like a tape measure.
Kumbuka tunapozungumza kuhusu imani, imani ni kama futi ya kupima, ina viwango.
It has levels. So there is little faith and there is great faith.
Kuna imani ndogo, kuna imani kuu.
And faith is built through experience.
Imani inajengwa kupitia ujuzi.
You go through this experience, it either builds your faith or kills your faith.
Unapitia ujuzi huu, inaishia kujenga ujuzi wako ama kuua ujuzi wako, imani yako, samahani.
Bwana asifiwe.
Bwana praise God.
And so David killed giants, but also the men of David,
Basi Daudi aliua majitu, lakini pia watu wa Daudi
they also killed many giants.
pia nao waliua majitu mengi.
When the Bible talks about that his shield was the same as a weaver's instrument.
Unajua Biblia inapozungumza kuhusu ngao yake ilikuwa ni kama kifaa cha ule mtu wa kurembesha vitu.
In those days, when they were doing weaving, I mean, the weavers, they used to see kama cherehani ya siku hizi ni kadogo, they used to be big.
Zile tunapozungumza kuhusu ushonaji, tunapozungumza kuhusu ufumaji, tunazungumza kuhusu kitu tofauti na vile ambavyo tunaelewa.
They used to be big.
Zilikuwa ni kubwa.
And so that was someone's shield.
Basi hiyo ilikuwa ndio ngao ya mtu.
These people were big.
Hawa watu walikuwa ni wenye wanene.
If I read to you when they explain the length of their bed,
Nikiweza kuelezea jinsi wanavyoelezea urefu wa vitanda vyao.
when they talk about shekels, you go and convert it to kgs.
Wanaponena kuhusu shekeli, wewe ndio uzibadilishe kwa kilo.
These people were big.
Hao watu walikuwa ni wanene,
And in the time past, they were always giants.
na nyakati ambazo zimepita walikuwa tu ni majitu.
So many of them died during the Noah's flood.
Wengi wao walikufa katika gharika la Nuhu,
But then also after that, they seem to have also have been giants.
na inaonekana kwamba hata kutokea hapo walikuwa bado ni majitu, na walikuwa ni wanene, na walikuwa ni wakuu.
And they were big. And they were great. One of the testimonies of the children of Israel when they went to look at the promised land,
Mojawapo ya shuhuda ambazo Wanaisraeli walitoa walipokwenda kuangalia nchi ya ahadi,
the Bible says that they said that they saw a land that would swallow the inhabitants.
Biblia inasema kwamba waliona nchi ambayo ingemeza wale wamiliki,
And then they also said that they saw giants,
na pia wakasema waliona majitu,
the sons of Anak, giants, big people.
wana wa Anaki, majitu, watu wanene.
And still, God was telling them,
Na bado Mungu alikuwa anawaambia hiyo ni nchi yenu.
that is your land. So today, God is telling you, that is your land.
Basi leo hii Mungu anakuambia hiyo ni nchi yenu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
You have to face your giant.
Lazima ukumbane na jitu lako.
There is no going round.
Hakuna kuzunguka zunguka.
They are in your land.
Yako kwenye nchi yako, iko katika shamba lako.
Ziko kwa shamba yako. You go to Kitengela, then see a big land
Enda Kitengela, utaona nchi kubwa ambayo haina ua, na kisha unapoenda you say, no, this square is mine.
that has no fence. And then you go, and then you say, hii box ni yangu. Hii box ni yangu, acha nianze kuchimba, alafu nijenge.
This is my square. Then you start digging. Then I build.
That is when you know they are giants.
Hapo ndo unajua kuna majitu.
That is when you know there is someone who has occupied even though they are not there.
Hapo ndo unajua kwamba kuna watu wamekwisha miliki hata kama hawako pale.
In this world, there is no vacuum.
Katika ulimwengu huu hakuna nafasi.
Everything belongs to someone somewhere.
Kila kitu ni cha mtu mahali fulani, hata kama hawaoni ni ya mtu mahali fulani.
Even if you don't see them, it belongs to someone. This world belongs to the devil.
Ulimwengu huu ni ya shetani.
The devil, when we sinned in the garden,
Shetani tulipofanya dhambi katika shamba,
we lost the rights to this world.
tulipoteza umiliki wa nchi hii.
And so the devil, talking to Jesus, he said, I will give you all this.
Basi shetani akizungumza na Yesu akasema, nitakupa yote hii.
Did Jesus argue with him?
Shetani, Mungu alibishana naye.
Did Jesus say, hata sio yako, hata si ni ya Mungu?
Did Jesus say that it's not even yours?
Jesus did not argue. He knew that those things belonged to him.
Yesu alibishana akijua kwamba vitu hivi vyake.
And in this world, the devil is like at home.
Na katika ulimwengu huu shetani ni kana kwamba ako nyumbani.
We are just sojourners.
Sisi tu ni wasafiri.
We are peculiar people.
Sisi ni watu tofauti.
We are not supposed to be here.
Hatustahili kuwa hapa.
When you receive the Holy Ghost, you become a peculiar person.
Unapopokea Roho Mtakatifu unafanyika pepo, mtu wa kipekee.
But what I'm trying to bring out
Kile ambacho anajaribu kuleta,
Whatever you are going to get spiritually or even physically,
Chochote utakachokipata kiroho ama kimwili
it already belongs to someone else.
tayari ilikuwa ni ya mtu fulani.
Someone else has already occupied.
Mtu mwingine alikuwa amekwisha kuimiliki.
That is why also the Bible says that the wealth of the wicked
Ndiposa Biblia inasema mali ya ule mdhaifu
shall be transferred to the righteous.
itabadilishwa kwa mwenye haki.
And in yesterday's preaching, Bishop read that scripture.
Na katika mahubiri ya jana askofu alisoma andiko hilo ya kwamba wadhaifu watakusanyika,
That the wicked will gather, but the righteous will inherit.
lakini wenye haki watamiliki.
And so you're not going to take a new thing.
Basi hatachukua kitu kipya,
You're going to claim something that is yours, but is being held by someone else.
unaenda kuidai kitu ambacho ni chako, lakini kinamilikiwa na mtu mwingine.
And the Bible says that a house
Na Biblia inatuambia ya kwamba nyumba
already has a strong man.
tayari ina mtu mwenye nguvu.
Bwana asifiwe. It already has a strong man.
Praise God. Tayari ina mtu mwenye nguvu.
And so for you to go into that house and to pick things from that house, my brother, my sister, you have to fight.
Ili wewe uweze kuingia katika ile nyumba na kuchukua vitu kutoka katika ile nyumba, ndugu yangu, dada yangu, lazima upigane.
You have to fight.
Lazima upigane.
Yes.
There is no running away from it.
Hakuna kukimbia kutoka kwa hiyo.
You have to face your giants.
Yes.
Lazima ukumbane na jitu lako.
You have to face your giants.
Lazima ukumbane na jitu lako.
Yes.
Prepare yourself.
Jiandae wewe mwenyewe.
If you want to do great things, if you want to inherit,
Ukitaka kufanya yaliyo makuu, ukitaka kumiliki,
you have to battle.
lazima umenyane.
Our older generation,
Kizazi chetu ambacho ni cha kale
they can even tell us this in a better way.
inaweza kutuambia hii kwa njia bora.
So they said, we looked like grasshoppers.
Basi wakasema tulionekana kama panzi.
How many of us feel like pansies?
Ni wangapi kati yetu wanaonekana kama grasshopper?
You don't think you feel like a pansy.
Wewe hujihisi kama kwamba unaonekana kama panzi, lakini wacha nikupe hali.
But let me give you a situation. Brother Wycliffe, you have been invited to State House.
Ndugu Wycliffe, umealikwa katika makao makuu.
Today when we were coming, we passed outside State House.
Leo hii tulipokuwa tunakuja tulipita katika ua la makao makuu.
You feel like you're in the wrong place.
Unahisi kama kwamba uko mahali ambapo hapastahili.
You don't even want to do anything wrong.
Hautaki kufanya kosa lolote.
Now, maybe no one is looking at you, but you feel like this place.
Hakuna yoyote anayekuangalia, lakini unahisi kama hapa mahali na ni mawazo tu.
And it's all in the mind. So you are going to State House, you have been invited by the president.
Basi unaingia katika makao makuu, umealikwa na rais.
I don't know, will you take a Uber? Will you take a boda boda? Will you maybe ask your friend to... What will you do?
Sijui utafika pale namna gani, utachukua pikipiki ama utafika pale namna gani?
How will you get there?
I have to ask my friend to take me there.
You'll ask your friend to take you there.
Nitauliza rafiki yangu anipeleke pale.
Aya, sasa umefika.
Then you have reached.
The gate. I don't know you've reached the gate.
Umefika katika lango.
How will you feel?
Utahisi namna gani?
I feel like I am nobody.
Bwana asifiwe.
Praise God.
He has said it right.
Ameisema kwa njia iliyo sawa.
You will feel so small,
Utajihisi kuwa duni sana.
and that is when we say you will feel small in your own. You are not small.
Wewe si mdogo, lakini utahisi wewe ni mdogo.
Uhuru Kenyatta is just like you.
Uhuru Kenyatta ni mtu kama wewe.
There's nothing special about him.
Hakuna kitu maalum na yeye.
Maybe you're even cleverer than him.
Labda wewe ni mwerevu kumshinda.
Bwana asifiwe. But in your own eyes, in your own mentality, you will feel small.
Praise God. Lakini katika macho yako na mawazo yako utahisi duni.
When you look at that building, when you look at how the grass has been done,
Unapotazama jengo hilo, unapotazama jinsi nyasi imetunzwa, utahisi duni.
you will feel small. One of the secrets of Catholics
Mojawapo ya siri ya Wakatoliki na makanisa mengi,
and many churches, they build grand cathedrals.
wanajenga mijengo mikubwa.
Do you know why they do that?
Unajua wanaangalia nini?
In fact, long time ago, you could not build a building whose tower is higher than a Catholic church.
Haswa hapo kitambo haungejenga mjengo ambao mnara wake ni juu kuliko kanisa la Katoliki.
In a Catholic country, you could not do that.
Katika nchi ya Katoliki haungefanya vile.
Bwana asifiwe. And the reason why they build grand buildings
Praise God. Sababu ya kujenga mijengo mikubwa
is so that when you get in, you feel so small and God is so big.
ni kwa sababu ili unapoingia unahisi uko duni sana, naye Mungu ni mkuu zaidi,
And it has worked for them for centuries.
na imeweza kufaulu kwao katika karne.
Before someone even approaches that building,
Hata kabla mtu aweze kuingia katika karibia jengo,
they go and they kiss the wall.
nena anabusu ukuta,
Because the place you are entering
sababu Anaingia.
Brethren, is gigantic.
Wapendwa, ni kuu sana.
And so you feel small.
Basi wewe unajihisi duni mno.
But is it true that you are small?
Lakini kwa hakika wewe ni duni.
Are you small?
Wewe ni mtu duni.
You're not small.
Wewe sio duni.
So the feeling you will feel getting into that church is different from the feeling you'll get when you're entering this church.
Hisia utakazokuwa nazo unapoingia katika ile kanisa ni tofauti na hisia utakazokuwa nazo ukiingia katika kanisa hili.
But it's all in
Lakini yote iko wapi? Katika mawazo.
the mind.
Iko katika mawazo.
And so they felt that they were grasshoppers in there.
Basi wakajihisi hao ni panzi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So the Bible talks about people like Samson killing lions.
Biblia inazungumza kuhusu Solomoni, Samsoni akiwa simba.
The Bible talks about people like Daniel facing lions in the den.
Biblia inazungumza kuhusu Danieli kukutana na simba.
When you read in the Hall of Faith in Hebrews chapter 11, people faced many giants.
Ukisoma katika Waibrania, watu wenye imani walikumbana na majitu mengi.
Paul spoke about beasts and giants.
Paulo alizungumza kuhusu hayawani na majitu.
In one time he said, in 1 Corinthians 15:32, we are not going to turn there, if after the manner of men I have fought with beasts at Ephesus.
Katika Wakorintho amesema kwa njia fulani tumepigana na hayawani Efeso.
So he talks about fighting with beasts.
Basi anazungumza kuhusu kupigana na hayawani.
But is he talking about physical beasts?
Je, anazungumza kuhusu hayawani ambao wanaonekana?
No, he was not talking about physical beasts.
La. Hazungumzi kuhusu hayawani wa kimwili.
One time he talks about how the Lord snatched him from the jaws of the lion
Wakati mmoja alizungumza kuhusu jinsi Mungu alivyomtoa katika mdomo wa simba katika Timotheo wa pili.
in 2 Timothy. And so he would liken his experience to the experience of Daniel in the Old Testament.
Basi angeweza kufananisha ujuzi wake na ujuzi wa Danieli katika Agano la Kale.
Bwana asifiwe.
Praise God.
That God rescued him from the jaws of the lion.
Na kama Mungu aliweza kumkomboa kutoka kwenye taya ya simba,
And he continues to say that God will deliver him from all evil work.
na akasema Mungu angeweza kumkomboa kutoka uovu wote.
So now I want to come to what I actually want to say.
Sasa basi ningependa kuja kwa kile ambacho nitaka kusema
In the book of Revelation,
katika kitabu cha Ufunuo,
from the beginning, the beginning chapters,
tangia mwanzo, katika sura za kwanza
all the way to the end, the Bible talks about a beast.
mpaka mwisho, Biblia inazungumza kuhusu hayawani.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
The Bible talks about in the last days.
Biblia inazungumza kuhusu nyakati za mwisho.
And I believe every day is the last days.
Nami naamini kila siku ni siku ya mwisho.
Every day is the last days.
Kila siku ndio siku ya mwisho.
Every day we come closer to the last day.
Kila siku unakaribia hiyo siku ya mwisho.
And if you live your life as a Christian, as every day is the last, last days,
Na ukiishi maisha yako kama Mkristo kana kwamba kila siku ndio siku yako ya mwisho,
siku zako za mwisho,
your last days,
then you're going to try to be very careful in the things of God.
utajaribu basi kuwa mwangalifu sana kwa vitu vya Mungu.
The Bible talks about in Revelation about a beast,
Biblia katika Ufunuo inazungumza kuhusu hayawani,
a big beast,
mnyama mkubwa mwenye nguvu.
a powerful beast. The Bible talks about this beast has even a name or a number.
Biblia inazungumza kuhusu huyu mnyama ana jina hata nambari.
And it says that his number is 666.
Wasema nambari yake ni 666.
Then the Bible says that people worshipped that beast.
Biblia inasema kwamba watu waliabudu ule mnyama.
So that beast must have been something that can be worshipped and can be seen.
Basi huyu mnyama alikuwa ni kitu ambacho angeweza kuabudiwa kwa sababu alionekana.
Then the Bible also talks about victory over the beast or the image.
Biblia inasema kuhusu ushindi kutokana na huyu mnyama na pia ile sura.
It also says that this beast has a seat and has a kingdom.
Hii Biblia inasema kwamba huyu mnyama ana kiti na ana ufalme.
The same way Jesus has a seat and a kingdom,
Jinsi ile ile Yesu ana kiti na ufalme,
this beast has a seat and has a kingdom.
huyu mnyama ana kiti na ana ufalme.
So the Bible talks a lot about the spirit of the Antichrist.
Biblia inazungumza zaidi kuhusu roho ya mpinga Kristo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
In the letters of John,
Katika nyaraka za Yohana
it says that the Antichrist is coming.
inasema kwamba mpinga Kristo yuaja,
But it continues to say that even now there are many Antichrists.
lakini inasema kwamba hata sasa kuna wapinga Kristo wengi
Many people who are against Christ.
wengi ambao wako kinyume na Kristo,
And that the spirit of the Antichrist is already at work.
na roho ya mpinga Kristo tayari iko katika kazi.
So we are talking about a beast
Basi tunazungumza kuhusu mnyama ambaye ana jina,
who has a name, who is strong,
ambaye ana nguvu,
who has a seat, which means has authority,
ambaye ana kiti ambacho kinasimamia mamlaka,
that he has a kingdom, and the Bible calls it a spirit.
ambaye ana ufalme, na Biblia inaita roho.
So the same way there is a Holy Spirit,
Basi kwa njia ile ile kuna Roho Mtakatifu,
there is a spirit of the Antichrist. There is an Antichrist spirit.
kuna roho wa mpinga Kristo,
And it is likened unto a beast.
na imefananishwa na mnyama.
So let us go to Revelation chapter number 19.
Tuende katika Ufunuo sura ya 19.
Revelation chapter number 19
Ufunuo sura ya 19
and verse number 20.
na mstari wa 20.
Revelations 19 verse 20.
Ufunuo 19 mstari wa 20.
Then the beast was captured, and with him the false prophet who worked signs in his presence, by which he deceived those who received the mark of the beast and those who worshipped his image. These two were cast alive into the lake of fire, burning with brimstone. And the rest were killed with the sword which proceeded from the mouth of him who sat on the horse. And all the birds were filled with their flesh. Bwana asifiwe.
Praise God.
Let me just continue there. Then I saw an angel coming down from heaven, having the key to the bottomless pit and a great chain in his hand. He laid hold of the dragon, the serpent of old, who is the devil and Satan, and bound him for 1,000 years. And he cast him into the bottomless pit and shut him up and set a seal on him, so that he should deceive the nations no more, till the 1,000 years were finished. But after those things, he must be released for a little while. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So the Bible talks about this beast having been captured
Biblia inazungumza kuhusu huyu mnyama amekamatwa
by the one who was sitting on a horse.
na yule aliyekuwa ameketi kwenye farasi.
But it talks about this beast having deceived many.
Na anazungumza kuhusu huyu mnyama amekwisha wadanganya wengi.
Many people are being deceived by the spirit of the Antichrist.
Watu wengi wamedanganyika na roho ya mpinga Kristo.
Now, this is our greatest challenge as Christians.
Hii ndio changamoto yetu kuu kama Wakristo.
The Bible says that those who took the mark,
Biblia inasema wale waliochukua alama,
those who agreed to be deceived
wale waliokubali kudanganyika
and took the mark, were thrown into hell.
na wakachukua ile alama, walitupwa kuzimu.
But then the Bible says that there are those who overcame.
Biblia inasema pia kunao walioshinda, walimenyana na wakashinda, na hao
They battled and they overcame. And they were counted among us when the Lamb was coming,
walihesabiwa kati ya wale ambao mwanakondoo alipokuwa anakuja
who are going to go to heaven.
watakaoenda mbinguni.
We are talking about facing giants and facing beasts and facing our adversaries.
Tunazungumza kuhusu kukumbana na mnyama, kukumbana na majitu na kukumbana na adui zetu.
The greatest giant that you can fight is deception.
Jitu lililo kuu ambalo unaweza kupigana nalo ni udanganyifu.
Today, there is a lot of deception.
Leo hii kuna udanganyifu mwingi sana.
There are so many churches.
Kuna hayo makanisa mengi mno.
There are so many people who claim to believe in the word of God.
Kuna wengi sana wanadai kuwa wanaamini neno la Mungu.
Some are doing it out of money.
Wengine wanaifanya kama biashara.
Those are not the bad ones.
Hao sio wale wabaya.
The ones who are doing it out of money,
Wale wanaifanya kama biashara,
those ones just want wanataka pesa. They'll tell you, actually, sometimes they'll tell you the truth, but they just want money. They don't believe it.
hao wanataka tu hela, wanakwambia ukweli lakini hawaamini.
And there's a time even Jesus said, you do what they tell you to do, but don't do what they are doing.
Kuna wakati Yesu anasema kwamba fanya kile wanakwambia, lakini usifanye kile wanafanya.
And so it is possible for someone to tell you something good, but they are doing opposite.
Basi ina uwezekano kwamba kuna mtu anaweza kuambia kitu na anakuambia ufanye, lakini wanafanya tofauti.
And the Pharisees and the Sadducees were like that. They will tell people the truth, but they themselves will not even lift that truth with a finger.
Na Wafarisayo na Masadukayo walikuwa wanafanya vile vile, wanaweza kuambia ukweli na wenyewe hawafanyi kulingana na ule ukweli, hata kuweka kidole.
So leave those ones aside.
Waweke hao kando.
Those who are worst are those who are agents of the devil.
Wale wabaya sana ambao ndio maejenti wa Ibilisi.
You remember how the devil came to Adam and Eve?
Unakumbuka jinsi Ibilisi alipomjia Adamu na Hawa?
He came in a very innocent way,
Alikuja kwa njia kana kwamba hajui chochote.
very veiled.
Amejifunika.
No wonder the devil pretends to be an angel of light.
Haishtui kwamba shetani anajifanya kuwa ndiye mwanga.
He pretends to be a sheep,
Anajifanya kuwa ndiye mwana-kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
but inside, he is a wolf. And so these agents of the devil, you will not see them coming.
Basi hawa maejenti wa shetani hautawaona wakija.
They are not obvious.
Hao sio kawaida.
They are clothed with a lot of even power.
Wamevikwa hata mpaka na nguvu.
And they will be able to even do signs and wonders.
Wanaweza pia kufanya ishara na maajabu.
But all this is to deceive people.
Lakini yote haya ni kuwadanganya watu.
And unless someone has a discerning spirit,
Labda mtu awe na roho ya kutambua.
unless someone be close to God,
Labda mtu awe karibu na Mungu.
you are not able to stand against that deception.
Hauwezi kushinda ama kuelewa ule udanganyifu.
In your own power, you cannot stand against that deception.
Katika nguvu zako mwenyewe hauwezi kutambua ule udanganyifu.
And these are the worst ones.
Na hawa ndio wale wabaya.
They come in the spirit of the Antichrist.
Wanakuja katika roho ya mpinga Kristo.
And they come with half truths and half lies.
Wanakuja na ukweli nusu na uongo nusu.
And all this is to deceive.
Yote hii ni kukudanganya.
Look at how the devil came to Jesus when he was tempting him.
Tazama jinsi shetani alimjia Yesu wakati alikuwa anamjaribu.
He came with a lot of innocence.
Alikuja na kutokujua kwingi, hata akanukuu neno la Mungu.
He even quoted the word of God. The Bible says that when you throw yourself, God is going to command his angels to lift you up.
Biblia inasema kwamba alimwambia utakapojitupa chini, Mungu atatuma malaika wake akuinue.
You are not going to dash your foot on the floor.
Hautakuwa mguu wako kwenye nchi.
He came with scripture.
Alikuja na maandiko.
Amen.
And it was so easy for Jesus to say, I am, you know.
Na ilikuwa rahisi sana kwa Yesu kusema nimekubali.
Yes.
Ndio.
And you know that is a scripture in Psalms, eh?
Unajua hiyo ni andiko katika Zaburi.
Yeah.
You know, some don't even know.
Labda kuna wengine hawajui.
And I hope you know that the devil knows the Bible more than you.
Na mimi nawaza mnajua kwamba shetani anajua Biblia kuwashinda nyinyi.
Sister Rose, hata kuniangalia, ni ukweli.
Sister Rose, it is true.
Sijui umesoma Bible mara ngapi? Yeye ameishi ndani ya Bible kutoka mwanzo.
I don't know how many times you have read the Bible. The devil has lived in the Bible.
Yeye ameishi kwa Bible, yani ameishi Bible ikiendelea, yeye anaishi.
He was living even when the Bible was continuing.
In fact, yeye ako ndani ya Bible, ameandikwa hapo ndani.
In fact, he is written in the Bible.
So he knows this word.
Basi anajua neno hili.
And the biggest battle of your life is not these things of this world.
Na vita vikubwa sana vya maisha yako sio mambo ya ulimwengu huu.
The biggest battle you'll ever fight as a Christian is to fight against deception.
Vita vikubwa unaweza kupigana kama Mkristo ni kupigana dhidi ya udanganyifu.
I wonder, the devil has no other job.
Nashangaa shetani
Has no other job.
hana kazi nyingine.
When he wakes up in the morning, he just goes after the people of God.
Anapoamka asubuhi anaenda kwa watu wa Mungu.
He has no job, a five to, you know, an 8 to 5 job, then anafanya hiyo kazi ingine kwa ziada.
He doesn't have to wake up at 8 to 5 and then do an overtime.
Caro, you are not a side hustle to the devil.
Kama wewe si mtu wa kumenyana na shetani.
You are the main job.
Wewe ndio kazi yenyewe.
And he comes to deceive.
Naye huja kwa kudanganya.
And the spirit of Antichrist is already in us.
Roho ya mpinga Kristo tayari iko nasi.
That is what it says in 1 John.
Hivyo ndio nasema katika Yohana wa kwanza.
Yes.
Little children, it is the last time. And as you have heard, the Antichrist shall come. Even now are there many Antichrists, where we know that it is the last time.
Vijana wadogo, hizi ni nyakati za mwisho. Tujuavyo mpinga Kristo amekwisha kuja, tujue kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. And there's another one also that says that the spirit of Antichrist is already at work.
Praise God.
Yes.
Kuna ingine pia nasema roho ya mpinga Kristo tayari iko katika kazi.
If you get deceived,
Kama utadanganywa,
you will go to hell.
utaenda kuzimu.
Unfortunately, that is what the Bible says.
Kwa bahati mbaya hivyo ndivyo Biblia inasema.
And that is why the Bible says that when you do the things of God, you have to do them carefully.
Ndiposa Biblia inasema kwamba unapofanya vitu vya Mungu lazima ufanye kwa uangalifu.
When you study the Word of God, study it carefully.
Unapojifundisha neno la Mungu, jifundishe kwa uangalifu.
Anything when the Bible talks about the things of God, you have to do them carefully.
Wakati wote Biblia inasema kuhusu vitu vya Mungu, fanya kwa umakini.
Sometimes we say there's no intelligence in the things of God.
Wakati wote tunasema kwamba hakuna uwerevu katika neno la Mungu.
That is not true.
Huo si ukweli.
When you are doing the things of God, there needs to be a lot of intelligence.
Wakati unafanya vitu vya Mungu kunastahili kuwa na uwerevu mwingi.
Your mind, your soul, your spirit must be in it.
Mawazo yako, nafsi yako, roho yako lazima iwe pale.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
In the book of Revelation, it says, here intelligence comes in.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo hapa
Akili.
akili huja.
Even to calculate the number of the beast, you have to have intelligence.
Hata kufanya hesabu ya ile nambari ya mnyama lazima uwe mwerevu.
There are people who pick the Bible, and because they have to read a chapter every day,
Kuna watu wanachukua Biblia na ni sababu lazima asome sura kila wakati.
they just read it.
Wanaisoma tu.
Nothing goes here.
Hakuna kinachoingia hapa.
They just read it, read it, read it, read it.
Anasoma, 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 anasoma.
Leo nimeshasoma chapter yangu.
Today I've read my chapter.
The mind has to be there.
Lazima mawazo yawe pale.
If someone comes and asks you, what have you read? You have to know.
Mtu akija kuuliza umesoma nini, lazima ujue.
Even here in church today, there are some who are listening,
Hata hapa kanisani leo kuna wale ambao wanasikiliza,
or is it hearing but not listening?
ama ni kusikia lakini hawaelewi, ama ni kusikia lakini hawaelewi.
Or is it listening but not hearing? They are hearing, but nothing is sinking in.
Wanasikia lakini hakuna kinachozama ndani.
Tunasemanga inaingia hapa ikitoka hapa.
It gets through here, it comes out the other side.
And so next Sunday is far.
Basi Jumapili ijayo ni mbali.
Leo jioni, ask someone,
Today in the evening, uliza mtu,
leo kulihubiriwa nini?
what was preached today?
Ilikuwa ni Pastor Joseph,
It was Pastor Joseph, eh?
lakini ilikuwa ni nini?
But what was it?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Trust me.
Niamini.
And I'm finishing.
Namalizia.
The workers of iniquity,
Watendakazi wa uovu
they put their mind, they put their money, they put their effort, they put everything to deceive.
wanaweka pesa zao, wanaweka mawazo yao, wanaweka kila kitu kudanganywa.
They put everything.
Wanaweka kila kitu
And they are so passionate about what they are doing.
na wana ile tamaa sana kwa ile wanafanya.
No wonder more people are going to hell than they are going to heaven.
Haijalishi wengi wanaenda kuzimu baada ya kwenda mbinguni.
No wonder more people at home than those who are in church.
Ndio maana kuna wengi nyumbani kuliko wale kanisani.
They are busy.
Wako na shughuli, hautawajua, wamejivika pazia.
You will never know them. They are veiled. What would happen if the devil came as the devil?
Itafanyikaje shetani akija kama shetani?
Mtu atatoroka.
Brother Wycliffe amesema yeye atatoroka.
Brother Willie is saying he's going to fly.
The devil never comes as the devil.
Shetani aje kama shetani.
Comes as an angel.
Shetani huja kama malaika, anakuja ni kama haelewi, anakuja katika wema.
He comes in innocence. He comes in goodness. Even the Antichrist will pull so many people to himself.
Unajua mpinga Kristo atavuta wengi sana kwake yeye.
In the battle of Armageddon, they will be gathered to fight against God
Katika vita vya Armagedoni watakusanyika kupigana dhidi ya watu wa Mungu.
and the people of God.
Na watu wa Mungu,
Many people.
watu wengi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And so the spirit of Antichrist is at work.
Basi roho ya mpinga Kristo iko kazini.
Our greatest giant,
Jitu letu ambalo ndilo kuu,
guard your heart
linda moyo wako
against deception.
Amen.
dhidi ya kudanganywa.
My brother, my sister, if the devil gets your heart, that's it.
Ndugu yangu, dada yangu, shetani anapopata moyo wako imekwisha namna ile.
If the devil would have just gotten Jesus to just bow down and worship him,
Kama shetani angempata Yesu ainame tu chini amwabudu, hiyo ingekuwa imeisha.
that's it. He would have been happy.
Angekuwa mwenye furaha.
Accomplished.
Amekwisha maliza.
He doesn't need anything else.
Hahitaji kingine chochote.
He wants your heart.
Anataka tu moyo wako.
And so be careful about deception.
Basi kuweni makini sana na kudanganywa.
I have so many things to say, but time is gone.
Nina mengi sana ya kusema, lakini muda umeenda.
So let us stand.
Tusimameni tafadhali.
Maybe I'll continue next time.
Labda nitaendelea wakati mwingine.
In 1 Peter chapter 5,
Katika Petro wa kwanza sura ya 5,
this is what he said.
hivi ndivyo asemavyo.
Be sober. Tell your neighbor, be sober.
Be sober.
Tell your neighbor, be vigilant. Be sober and be vigilant. Because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Bwana asifiwe.
Praise God.
Be sober. Don't usilewe. On this one, it's 1 Peter 5:8.
Mstari wa 8 Petro wa kwanza.
Be very sober. Be very upright. Don't, be, I don't know how I can say it, but be sober.
Sijui naweza kuisema na namna gani, lakini muwe na kiasi.
And then be vigilant.
Na pia muwe macho.
If I tell you today that there is a snake in this room, what are you going to do?
Nikwambia kwamba leo hii kuna nyoka katika chumba hiki, utafanya nini?
There is a snake somewhere in this room.
Kuna nyoka mahali fulani katika chumba hiki.
I don't know where it has gone.
Sijui imeenda wapi.
Have you seen it?
Umeiona?
What are you going to do?
Utafanya nini?
You will be so sober.
Utakuwa mwenye kiasi.
As you are walking, you'll be so sober and you'll be so vigilant
Unapotembea utakuwa makini sana na utakuwa mwangalifu
that you don't go head to head with a snake.
ili usiweze kukumbana kichwa kwa kichwa na ule nyoka.
You don't know where it is.
Haujui yuko wapi.
And that is what the writer is saying.
Hivyo ndivyo mwandishi anasema.
The devil is walking around.
Shetani anatembea akizunguka.
Have you ever seen a hungry lion?
Je, umewahi kuona simba mwenye njaa
Before it is fed.
kabla alishwe?
Juzi tulikuwa huku tumepeleka watoto, so I know what I'm talking about.
Najua kile nazungumza kuhusu.
Before feeding,
Kabla kulishwa,
until it is fed.
mpaka alishwe.
And that is how the devil is.
Hivyo ndivyo shetani alivyo.
He will not rest until he eats you.
Hatapumzika mpaka akule.
He will not rest until he gets you.
Hatapumzika mpaka akupate.
And so your greatest battle that you will fight is not for your business.
Basi vita vyako vikuu ambavyo utapigana sio kwa ajili ya shughuli zako, si kwa ajili ya jamii yako.
It's not even for your family. These are all giants.
Hii yote ni majitu.
It is not for your ministry.
Si kwa huduma yako, hivyo ni jitu, lakini kwa ajili ya nafsi yako,
This is also a giant, but it is for your own soul. That you don't get deceived by the Antichrist and the spirit of the Antichrist.
ili usidanganyike na mpinga Kristo na roho ya mpinga Kristo.
Let us go before God.